Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV, bado tupo katika kupeana nasaha ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, nasaha ambazo zitakufanya wewe na mimi tuweze kutekeleza ibada hizi katika sura iliyokuwa nzuri zaidi. Bado tunaendelea kukumbushana yale ambayo kidogo yanaonekana kwamba ni mambo ambayo yataharibu somo yetu, lakini ni makosa hasa kwa mtu aliyefunga. Makosa kwa mtu hata mtu asiyefunga, lakini hasa kwa mtu aliyefunga. Kwa nini tunasema hasa kwa mtu aliyefunga? Kwa sababu tupo katika wakati maalum. Kama tupo katika wakati maalum, maana yake lazima na sisi tuishi katika mifumo ambayo tumefundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la msingi ambalo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo hii nitakuwa nalikumbusha ni taakhiru baadhi saimina salat, baadhi ya wale wenye kufunga kuchelewesha swala, kuchelewa kuswali. Tutambue wazi kabisa kwamba swala tano, swala zote, japokuwa unaweza kukuta kwamba kuna baadhi ya swala mara nyingi sana hizi watu ndo wanazichelewesha sana. Mfano mathalan swala ya dhuhuri au labda swala ya alasiri, mara nyingi sana hizi zinakumbwa sana na watu kuchelewa kuswali. Huenda mtu akutana na jambo lake anamalizia kwanza. Unawezekana kwamba utamkuta mtu labda alilala, analala mpaka usingizi unakuja mara amepitiliza. Yani mtu unakuta kwamba amechoka, anakwenda kwa makusudi tu bana, anaamua kupumzika, mara muda wa swala umekuja umempita. Lakini pamoja na yote bado tuizungumzie swala kama swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza ndani ya Qur'ani ya kwamba inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala imekuwa kwa waumini wote ni fardhi iliyopewa wakati maalum, fardhi inayotekelezwa kwa wakati maalum. Maana yake kama itakuwa inatekelezwa kwa wakati maalum, haitofaa mtu kuichelewesha. Lakini tukija tukiangalia hasa hasa kwa watu waliofunga, watu waliofunga kwa upande wao swala ambayo mara nyingi inakuwa inasumbua sana kuichelewesha ni swala ya dhuhuri, swala ya alasiri, lakini pia swala ya isha. Hizi swala zinakuwa na tatizo sana. Inafikia wakati mtu mwingine anakosa, yani anachelewa kabisa, watu wakaswali msikitini mpaka wakamaliza, na baadaye akaenda kutekeleza ibada hiyo kwa wakati mwingine kabisa. Kwa mfano swala la dhuhuri, swala la asiri, unakuta kwamba mtu labda amefanya kazi, amechoka sana, akafika nyumbani akapumzika. Kwa akipumzika, inafika wakati muda wa swala umefika. Baada ya kufika muda wa swala, naye nyumbani alishakuwa amepumzika, labda mtu huyu ni wakulima, amekwenda shamba, akaenda kalima ile asubuhi mpaka saa 4 kachoka, kafika nyumbani akaoga maji, akasema ngoja nipumzike, akalala. Mpaka unafika wakati wa swala ya dhuhuri, ikawa yeye amepumzika, usingizi umempitia. Mtu mwingine labda katika hizi shughuli kaswali ya dhuhuri vizuri, imefika alasiri amelala, mpaka inafika wakati kwamba unafika ule muda wa swala, yeye amepitwa na usingizi, kalala nyumbani. Kama unaona kwamba umechoka, bora enda kapumzike msikitini. Umechoka, ufanye shughuli zako, umechoka, ukienda kupumzika msikitini lazima utaamshwa, utaswali. Nyumbani hapa inawezekana ukakuta kwamba mtu akaja kukuamsha, ukaja ukawatimua watoto, ukawafukuza hivi na hivi, lakini msikitini lazima utaamshwa na lazima utakuja utaswali. Tutambue wazi ibada hii ya swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fawailun lilmusallin, fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, adhabu kali itawathibitikia wale wanaoswali ambao wao huwa an salatihim sahun. Alladhina hum an salatihim sahun, maana yake ni wale ambao yuakhiruna salata an waqtiha, wanachelewesha zile swala, kuacha kuziswali katika zile nyakati zake. Kwa hiyo unaweza kusema bana, mimi si nimelala. Wewe uko tunalala, unalala nyumbani kwako, uko peke yako, huna mtu wa kukuamsha, na muda huu umeshafika saa 6 kasoro au saa 6, unasema mimi nalala. Baada ya hapo adhuhuri, ukiamini kabisa kwamba kwa usingizi uchokaji uliokuwa nao adhuhuri itakupita, wewe unasema kwamba mimi si udhuru wa swala ni kulala. Kwa udhuru wa swala ni kulala, ndo uanze ndo unaanza kusema kwamba mimi nautengeneza udhuru wa swala. Hakuna. Udhuru wa swala ni kulala sawa, lakini ni yule ambaye amelala akaja akapitwa na usingizi, lakini si yule ambaye anakusudia muda wa swala karibia akisema ngoja nilale, ili hali hana mtu wa kumwamsha. Hapo umetengeneza mazingira makusudi. Ukiona katika sura kama hiyo nyumbani huna mtu wa kukuamsha, toka zako hapo, nenda kalale msikitini. Kilala msikitini kule kuna watu ambao wenzao wanakuja kuja kuswali pale, hawawezi kamwe, hawawezi kukuacha bila kukuamsha. Ikawa wao wanaswali, wewe wakawa wanakuangalia tu, hawakuamshi kuswali, jambo ambalo halitowezekana. Hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa Kwamba swala gani ni bora au swala gani, ayu salatin khairun. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema as-salatu ala waqtiha au as-salatu ala awwali waqtiha. Alisema ni ile swala itakayoswaliwa katika wakati wake, au katika riwaya nyingine kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba as-salatu ala awwali waqtiha, swala ambayo inaswaliwa mwanzo wa wakati wake, wakati unapoingia tu ikaja ikaswaliwa. Hii ndiyo swala bora. Sasa wewe usije ukachagua kwamba muda unaingia wa swala, wewe unachagua kutaka kwenda kulala. Baki nusu saa wewe unalala. Ibaki dakika 45 wewe unalala. Ili hali umechoka sana. Unaamini wazi kabisa ule muda wote utakuja kupita. Wewe utakuwa hujaamka, lakini wakati huo huna mtu pale nyumbani kwamba kusema kwamba labda atakuamsha. Huna. Yaani ni kulala hapo. Nenda kalale msikitini ili waliokuwa msikitini wale watakuja watakuamsha. Hizi ndio nasaha zangu za leo. Tunajaribu kukumbushana kwenye kipindi hiki maalum, kipindi ambacho ili ibada hii tunapokuwa tunaitekeleza, tuitekeleze ibada kwa kutekeleza yale yote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza na ametuamrisha. Hadi kufikia hapa, mimi leo sina la ziada. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.
Ramadhani njema tufunge waumini, tena.